E bana, tunatakiwa tujivunie jinsi ambavyo Diamond Platnumz anazidi kutuwakilishia Tanzania yetu vizuri. Hii ni baada ya moja kati ya msanii mkubwa sana, msanii ambaye ana historia yake. Tunamzungumzia Rapa Didy, ameweza kuungana na mashabiki wa Diamond Platnumz. Hii ni kwa nini tunasema ameungana na mashabiki? Tunafahamu kwamba mimi bana, nikiingia kwenye akaunti yako alafu nikawa mfuasi wako, basi pale tayari mimi ni fans wako. Ni moja kati ya mtu ambaye nakukubali, ndio maana nimeweza kukufollow nikawa moja kati ya mwanafamilia. Sasa kuanzisha ufamilia kati yangu mimi na wewe, ndivyo ambavyo tunasema kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, lakini pia vile vile na IG, kwa sababu tendo la kumfollow mtu na mtu aweze kuaccept ile request yako ya kumfollow back, basi tunaona kabisa ya kwamba hichi ni kitendo ya kwamba wote mmeridhiana, lakini pia nimekukubali. That's why nikaweza kufollow kati ya mamia wengi waliopo. Rapa tajiri wa Marekani tunamzungumzia Sean Combs maarufu kama Diddy, amekuwa miongoni mwa wafanyabiashara wanaoheshimika duniani kumfuata nyota wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye akaunti ya IG ya Diamond Platnumz afu ukatafuta wale followers ambao wameweza kumfollow Diamond Platnumz, basi utamkuta Didy ni moja pia kati ya mtu ambaye ameweza kumfollow Diamond Platnumz. Lakini ukiingia sasa kwa Didy, utaingia basi pale na utakuta kabisa ya kwamba tayari ni moja kati ya mwanafamilia wa Diamond Platnumz, na tumeona jinsi gani ambavyo familia inazidi kukua. Didy ameanza kumfollow Diamond Platnumz. We proud na tunaendelea kuwa proud tukiamini ya kwamba yale yanayozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na vile ambavyo sasa hivi mambo yanaonekana yako, basi kweli tunaye star mkubwa sana kwa hapa Tanzania. Tunaweza tukakiri na kusema ya kwamba Diamond Platnumz ndiye star namba moja. Tunasema hii ni moja pia kati ya jibu ambalo Diamond Platnumz ameweza kumjibu Harmonize tu kisomi zaidi, kwa sababu baada ya Didy kuweza kumfollow ametudhihirishia kabisa ya kwamba yeye ndiye rapa mkuu, yeye ndiye msanii mkubwa, kwa sababu pia rapa mkubwa ameweza kumfollow ambaye ni Didy, na tumeshuhudia hilo, tumeona kwamba ameweza kujiongeza na kuwa moja kati ya mashabiki ama mwanafamilia ambaye amemkubali Diamond Platnumz. Sisi tunasema kabisa hii ndio moja kati ya step ambayo tunasema kwamba huyu ni moja kati ya mwanamuziki ama tunaweza tukasema star mkubwa ambaye anaongoza kwa Tanzania, star namba moja. Harmonize huwa anasema yeye ni star namba moja, lakini tuliona kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu ambao wanaijua industry, wanajua muziki, wakasema kabisa ya kwamba Harmonize anajichosha, hawezi kujitabiria na kusema kwamba yeye basi ni moja kati ya mwanamuziki ama star hapa kibongobongo ambaye anashika nafasi namba moja, na wakati sisi tunajua namba moja wako wengi na wanazidi kufanya vizuri. Sasa hii ikatuonyesha utofauti tofauti mbalimbali. So sisi tunaweza tukajivunia kwamba Didy ana wafuasi milioni 17 kwenye Instagram yake. Ni moja kati ya wasanii wachache na wafanyabiashara waliowekeza kwenye mambo mbalimbali kama kumiliki Bad Boys Records, lakini pia ana kampuni yake ama anazalisha vinywaji kama Wine and Spirit, kama Kairock, lakini pia vile vile anamiliki kituo cha TV kama alivyo Diamond Platnumz ambacho kinaitwa Revolt TV. Sasa Didy amependezwa na harakati za msanii Diamond Platnumz na ame appreciate kwamba ndiye star, ndiye Q moja kati ya msanii ambaye anaongoza Tanzania yetu kwenye industry ya music. Sasa tayari tumeshathibitishiwa na moja kati ya rapa tajiri kutoka nchini Marekani, Sean Combs ambaye ni Didy, ambaye pia ni rapa namba 3 kwa utajiri nchini Marekani, ambaye ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 800 za Kimarekani. E bana, tumejisogeza na yeye amejisogeza kwa msanii mzaliwa wa Tanzania Diamond Platnumz, ameweza kumfollow, amekuwa mmoja kati ya mwanafamilia. Cha muhimu na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye. E bana, tunatakiwa